Much love, thank you. Ugh. I can't wait for my team to get here tomorrow so that we can have a proper, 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 like a very proper lights, a proper place, a proper session. Very cute. Thank you. Mimi sioni mbali. Hivi mkoani vitu vyako unatuma vya Shopa Diva? Yeah, tunatuma. Sasa hivi nimesikia kwamba mabasi sio tulikuwa nazuiliwa. I just heard, I'm not sure. I'm not into radio like that. Like online sana, Twitter, I do a lot of tweets. So vinafika mikoani nguo, I have a lot of clothes, lakini nimeuza sana na nguo zangu zatoka Italy na Sweden. At the meantime nyingi zimekuwa zimeisha na ndege haziji huku Tanzania na Tanzania ndege haziendi. Nimestuck na mzigo mchache sana. Tena I need to do sales so that ziishe kabisa kabisa. So the meantime I have few things na vitu vichache, but tunatuma mkoani. Mi nina wateja wa Mombasa I've been in Mombasa, by the way. Na wateja wa Mombasa, na wateja wa Kenya, and I've been in Nairobi. Na wateja Uganda, these are my people. Na wateja wanaofanya kazi maofisini sana kuliko wasichana. Lakini pia I do furniture, interior design. I'm just designing furniture, a good table, a good sofa, a beautiful place. So vitu vyangu vinafikiria mkoani, yes, natumaga na gari saa nyingine. For those people living in Kenya, uko wapi wapi. I even, kuna kipindi nilituma mizigo Marekani. EMS. EMS is so fast. EMS, so yes, baby. So this is funny though. Kuna watu kabisa wako very serious wanataka kunioa. Wako very serious. I've never thought. Wengine sio kwa ma ex zangu huko wako very serious, wakatulete posa, barua, kwani tukuoe. I'm like in shock. Guys, nimepata request za ndoa mpaka nimeshangaa. Unajua, I don't want to live kwa sababu I'm being pushed with the society kwa kuolewa au kuzaa. When the time is right, everything itaenda sawa. I'm only 31, guys. I'm only 31. Kaylin kawa na watoto when she was like 36 years, I think. So I'm only 31. I'm not gonna rush. Lakini pia swala la ndoa sio swala la kuamka na kuamua kwamba kesho unaolewa. Hiyo ni long time commitment. Ndoa ni kitu kikubwa sana. Like why, I can't just do that because you don't know me, I don't know you. Tunaanza kuoana kwa sababu eti kwanza I want people to understand I'm not hurt. Sijaumizwa na mapenzi. Nilikuwa kwenye sehemu nikatoka mwenyewe. Personally, I decided sitaki. So mpaka nafanya hivyo tayari nilikuwa na backup plan. Mpaka nafanya hivyo tayari nilikuwa na maamuzi, yani kwamba sina hisia tena. Kwa sina maumivu ya mapenzi, but pia I'm not looking forward to have a marriage or a wedding because someone wants to. Na vile vile I'm this person who actually don't date right now. Yani nikisema I'm not dating, I'll be lying. Like I'm not doing any commitment. I'm not doing any commitment. I don't want to commit myself with anyone right now. I just wanna live life and have fun. So ndoa is something that I'm not looking forward to do. No, siwezi. Kwanza mi nikiolewa, yani huyo mume ataniacha. Kupika shughuli, yani I can only cook rice na rice cooker. Ooh, guys, I order a lot. I'm like, I gosh, like I can clean the house, but I can't do it every day. Siwezi, nachoka mwili, like that is not something that I do. So ile maisha ya mke, sijui mke, I can't lie, I can't do that. Like kupika, kusafisha, sijui kwenda sokoni. Mimi sijaigi kwenda sokoni. I've been at the supermarket, I can't lie. I go to Shoppers, but I've been going to Shoppers almost my entire life.
Nakaa nyumbani, so I've been living with my aunt, shoppers, nakaa kwetu with my dad, shoppers, mimi mwenyewe naenda shoppers. Lakini ile eti mmeenda sokoni, sijui umevaa kanga hivi, like I can't do that, siwezi. So naanza kuwaza mi nikiolewa huyo mume ataweza ku keep up with a woman who can't go at the sokoni? Oh my God, like I can't. Kuna mtu kaniuliza peji za umbea zile huwa kwa nini zinakutukana? Peji za umbea zinalipwa. Naomba leo niwaambie, wanalipwa. Unaweza ukamlipa 50,000 mwezi mzima, unamwambia naomba umnange Diva we kila kukicha. Wanaamka wananinanga we kila kukicha, and huwa sifuatilii sana 'cause mimi I've met one of them, nikamuuliza mambo poa, how are you? Oh, I'm fine. Nikaambia furahi sana kukuona. We ni CarryMastory, nimeambiwa ndo wewe. Yeah, ndo mimi. I was like, oh, okay. Hivi kwa nini unanitukana? Una matatizo gani? Like how do you feel after doing that? I'm here. Ongea. Hakuweza kuongea hata neno moja. Alikuwa anaangalia chini. Nikamwambia, why are you so talkative on the social network and unakutana mimi hapa live you're not saying anything? She didn't say anything. She was very quiet, mpole, yani mdogo hivi mwembamba. So I was like, okay. I said, so these people are getting paid. Yani mtu analipwa kabisa kutukana. Alafu ukimwona mtu ananiongelea Instagram anataka kiki. Yani ni kama ni mwanamke maarufu anataka kiki. Akiona Diva kwenye spotlight anataka naye ingizwe kwenye spotlight, ananiongelea. So mimi huo muda sasa hivi kukaa kujibizana some trash in town, huo muda sina kiukweli. Sasa hivi nataka nikae zangu nyumbani, nile, niangalie TV and nimalize mambo mengine. Speaking of kula na order, I order. I do order Terrace Lounge. Terrace Lounge kila siku I order. Sarah pale kwake pale Terrace Lounge GSM, sijui Terrace Lounge Free Market na order. Test Me. Test Me have the best of the best. Wanaletea hadi nyumbani. Saa ingine naambia mimi hela sina but I want the food, wanaletea hadi nyumbani. Test Me, they have vitu vitamu sana. Hapa yenyewe waffles zishazimisa. I said still ni mtu wa hivyo nimezaliwa. I'm like a short-tempered person, hasira za haraka haraka. And I don't regret. Kwenye maisha huwa sijuti on anything, guys, huwa sijuti on anything. Like, why would I juta? I'm not a kid, I'm not 18. So if I do something, nafanya sasa nimedhamiria, you know what, I'm gonna do it. Lakini I'll try to start learning again jinsi ya kupunguza hasira. Saa zinaenda saa 3 dakika 24, nimefika hapa hapa na nimeanza saa 3 kamili, right? So I'll try kujifunza jinsi ya kupunguza hasira. Na watu wengi wanauliza, unasoma comments? Sisomi comments kabisa Instagram. Hata ninapokuwaga saa nyingine nafanya karatasi hivi, oh, hii hapa soma, na screenshot naeka. Mimi sisomi comments kabisa. Yaani hiyo time ya kukaa kusoma comments mimi sina. Ila hizi live raha hizi eh. I'm around. I'll get back to you. Hivi jamani, who was watching nani? Oh my goodness. Simu yangu imeanguka boom. Who's watching hii hapa hii? Sijui inaitwaje. Kila saa watu waangalia. MTV. Jamani, kuna kipindi naangaliaga na kipenda. Like open Twitter. Do you understand? But at first I was this person, I used to love my privacy and Twitter was not even part of it. So boom, shagalaga. It was just like that. So I don't really care. Kabisa. Watu wengi wana request to be in this live, but tutakuwa tunafanya hivi, tutakuwa naongea mpaka saa 4. Ikishafika saa 4, I'm taking a huge break. Narudi tena 4:30. 4:30 tunaenda wote let's say mpaka 5 au 5:30. Tuna take a break. If you have anything, maswali ya mahusiano, manini manini, I'm giving you a chance, the platform to ask me. Leo nilikuwa na timu yangu ya social media, wakaniambia we're gonna do this very proper.
Watakuwa wanakuja na kamera, tutakuwa tunakaa and we talk. They suggested that we should have interviews. Yes, we're going to have interviews, but we can even have interviews live. Nafikiri mmeona the case ya coronavirus is so big. Watu wengi sana wanauma sasa hivi. Kwa hiyo mimi naogopa. I'm even scared going outside. I'm even scared kwenda hata dukani. I'm like, yo, I'm just stay in my house mpaka this issue iishe. So I'm just home right now, self-isolation, lockdown, chilling ku avoid the spread of the coronavirus pandemic. The virus is so real out there. Na kama ambavyo mnaona namba inazidi kuongezeka day by day. Who would have thought tulikuwa tuko 100 na saizi umetangazwa 254. Oh gosh, that's a lot of number. So guys, you need to stay home, stay safe and take precautions. Do you understand? Iko hivyo. Anasema, "Hey Diva, nakusikiliza. Oh, you're so pretty." Thank you. 31 is too young. Hongera sana, ila punguza hasira, Salome Queen. Salome, mi na hasira mamangu. Yani nimezaliwa hivyo. I think if you know me in person, mi ni mtu mwenye hasira sana. Mimi ni mtu ambaye nikikasirika na lazima niongee nachotaka kuongea na si amna mtu ataniambia usiongee. Simsikilizi. Yani I'm not gonna listen. Alafu mimi ni mtu ambaye nikikasirika pia nakuwa natapika. I vomit, vomit, vomit. Natapika, naumwa kabisa, hasira hadi ile nyongo ile ya njano ile itoke. But I think pia mzazi wangu mmoja iko hivyo. My mom is, I just heard my mom alikuwa ni akikasirika anatapika, anatapika. So like having that, ni mtu mwenye hasira sana. Nimeshapelekwa kwenye a lot of sessions hizi za kufanya like what are they calling it? Like hizi vitu mpaka sijui hasira ziishe, lakini no. Sawa, because that's why we have social network. So apparently I'm still there. Na swali jingine, mnaweza pia mkauliza mambo yenu, eh? Yani sioni, I don't see that far. Ukugusagusa pua official nazaloa. Yani I'm having a lot of issues with me kugusa pua yangu. Siwezi kukaa bila kugusa pua. Jamani, siwezi. Maisha yangu yote pua, vidole hivi. So napata shida kweli. Sometimes people reminds me, wananiambia, "Diva, usiguse pua." Ndo nakumbuka, oh gosh, we've been told not kugusa pua. Just like that. Kuna mtu kaniambia, una deal vipi na watu wanaokutukana? Si deal nao. Kwanza umeona hata comments, sifuti mi comments, si block comments. 'Cause living it, tunaishi kwenye jamii ambayo kila mtu ana tabia zake. Ushaelewa, eh? Na kwa sababu tunaishi kwenye jamii ambayo kila mtu ana tabia zake, pia tumetofautiana maisha. By saying that, if you have a life, una maisha mazuri ambayo hayana stress, you can't come on the social network anza kunitukana mimi au mtu mwingine. Probably you're just like full of shit. You don't have a life of your own. So kwa sababu una hasira na maisha na stress, you just come here think kutukana kutakusaidia. Mimi ukinitukana, mi I'm not affected by anything. Mimi I'm not affected. Mimi huwa sijali. Mimi ni open minded. Yani I'm this person who can actually say whatever I want to say. Nikimaliza saying the things that I want to say, I'm always like off. I'm like that. Namaliza. So I don't deal with them. Mtu akijisikia kutukana atukane, 'cause kitu gani ananitukana? Yaani unanitukana by calling me names? For real? I know myself. So I'm not affected by any of that shit. Mimi sijali. Mtu atukane, ananipenda anipende. Yani it's a win-win situation. You do you, I do me. I'm not affected by anything as long as naamka, nakula vizuri, nalala vizuri, na yani naumia for what? No. So if you think like you want to throw stones at my face, baby, just do that. Because that's your problem, that ain't my problem, and I don't really care. Maybe I only care for my fans. You guys know that. I put my fans first. Nawapendaga sana mashabiki zangu. Mimi sio mtu wa social network. Unajua zamani mimi kwa sina hata Twitter. My friend anaitwa Sarah, she's in Sweden right now. Ndo alinipush, lazima ufungue Twitter, lazima ufungue Twitter.
And I had to go like open Twitter. Do you understand? But at first I was this person, I mean, I used to love my privacy and Twitter was not even part of it. So boom, shagalaga. It was just like that. So I don't really care. Kabisa. Watu wengi wana request to be in this live, but tutakuwa tunafanya hivi, tutakuwa naongea mpaka saa 4. Ikishafika saa 4, I'm taking a huge break. Narudi tena 4:30. 4:30 tunaenda wote let's say mpaka 5 au 5:30. Tuna take a break. If you have anything, maswali ya mahusiano, manini manini, I'm giving you a chance, the platform to ask me. Leo nilikuwa na timu yangu ya social media, wakaniambia we're gonna do this very proper. Watakuwa wanakuja na kamera, tutakuwa tunakaa and we talk. They suggested that we should have interviews. Yes, we're gonna have interviews, but we can even have interviews live. Nafikiri mmeona the case ya coronavirus is so big. Watu wengi sana wanaumwa sasa hivi. Kwa hiyo mimi naogopa. I'm even scared going outside. I'm even scared kwenda hata dukani. I'm like, yo, I'm just stay in my house mpaka this issue ishe. So I'm just home right now, self-isolation, lockdown, chilling ku avoid the spread of the coronavirus pandemic. The virus is so real out there. Na kama ambavyo mnaona namba inazidi kuongezeka day by day. Who would have thought tulikuwa tuko 100 na saizi umetangazwa 254. Oh gosh, that's a lot of number. So guys, you need to stay home, stay safe and take precautions. Do you understand? Iko hivyo. Anasema, hey Diva, nakusikiliza. Oh, you're so pretty. Thank you. 31 is too young. Hongera sana, ila punguza hasira Salome Queen. Salome, mimi na hasira mamangu. Yaani nimezaliwa hivyo. I think if you know me in person, mimi ni mtu mwenye hasira sana. Mimi ni mtu ambaye nikikasirika na lazima niongee nachotaka kuongea na si hamna mtu ataniambia usiongee. Simsikilizi. Yani I'm not gonna listen. Alafu mimi ni mtu ambaye nikikasirika pia nakuwa natapika. I vomit, vomit, vomit. Natapika, naumwa kabisa, hasira hadi ile nyongo ile ya njano ile itoke. But I think pia mzazi wangu mmoja iko hivyo. My mom is, I just heard my mom alikuwa ni akikasirika anatapika, anatapika. So like having that, ni mtu mwenye hasira sana. Nimeshapelekwa kwenye a lot of sessions hizi za kufanya like what are they calling it? Like hizi vitu mpaka sijui hasira ziishe, lakini